Tunapozungumza kwa habari ya maagano au kwa habari ya madhabahu, kwa kifupi ni kwamba agano na madhabahu ni vitu vinavyokwenda pamoja. Kila mahali ambako kuna maagano kuna madhabahu, na kila mahali ambapo kuna madhabahu kuna ibada. Maana kazi ya madhabahu ni ibada. Mahali kokote ambako kuna madhabahu kuna ibada. Ndio maana kanisani tuna madhabahu kwa sababu tunafanya ibada. Kwa hiyo maagano, mahali popote ambako kuna maagano ya aina yoyote huwa kuna madhabahu, na mahali ambako kuna madhabahu kuna ibada. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo sisi kama wanadamu tunahitaji kuvielewa, kwamba kwa nini huwa tunazungumza kwa habari ya maagano. Maagano ni kitu gani? Kwa sababu hatuwezi kuelewa mambo haya, yanahitaji ufahamu wa rohoni, yanahitaji ufahamu wa kimungu. Kilichotokea ni kwamba sisi tulikuwa na babu yetu, babu yetu sio Kiarua, babu yetu aliyekuwa anaitwa Adamu. Sijui kama mmewahi kumsikia babu anayeitwa Adamu. Sisi wote wanadamu, babu yetu ambaye ndio mwanzilishi wa wanadamu huku duniani aliitwa Adamu. Lakini pia sisi tulikuwa na bibi yetu ambaye ndio mwanzilishi wa wanadamu tunaowaona huku duniani, aliitwa Hawa na wengine wanamuita Eva. Kwa hiyo Mungu aliwaumba hawa watu wawili, naomba mnisikilize vizuri. Aliwaumba hawa watu wawili, alimuumba Adamu na Hawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia ule mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27, Biblia inazungumza kwa habari ya huyo Adamu na Hawa ambao Mungu aliwaumba. Lakini Mungu alipowaumba hawa watu, aliwaumba wakiwa watakatifu. Hebu tuseme watakatifu. Familia ya Mwanga mna sauti? Tuseme watakatifu. Watakatifu maana yake ni kwamba waliumbwa watu wasio na dhambi, watu ambao wana haki, yani waliumbwa wana wa Mungu. Ndio maana wanaitwa mwanadamu. Mwanadamu maana yake mwana, alafu damu, yani mwana mwenye damu. Maana Mungu ana watoto, lakini huyu mmoja ana damu, akaitwa mwana, yani maneno mawili, mwanadamu maana yake mwana, alafu neno lingine damu, akaitwa mwanadamu. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo walikuwa ni wana wa Mungu. Adamu na Hawa walikuwa ni wana wa Mungu, walikuwa ni watu wa Mungu kabisa. Lakini historia ya Biblia inatuonyesha kwamba hawa Adamu na Hawa walifika mahali wakamuasi Mungu, wakafanya kitu ambacho Mungu aliwaambia wasifanye. Wakala lile tunda la mti wa mema na mabaya ambao Mungu aliwaambia wasile. Na kwa sababu waliasi sheria ya Mungu kwa kumsikiliza shetani ambaye ni adui wa Mungu, basi walipoasi wakawa chini ya mamlaka ya shetani. Na Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa 8 inasema kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Na kwa sababu kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, Adamu na Hawa walipotenda dhambi wakaqualify, yani wakawa na sifa ya kuwa mali ya Ibilisi, wakaanguka wakawa mali ya Ibilisi kwa sababu wamemtenda Mungu dhambi. Maana kila anayemtenda Mungu dhambi, Biblia inasema ni wa Ibilisi. Ndio Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 kuanzia ule mstari wa 8 anazungumza hivyo. Kwa hiyo wanadamu, Adamu alipoasi, Biblia inatuonyesha ya kwamba uzao wa Adamu na Hawa ulianza mara tu baada ya wao kuasi, ndipo walipozaa watoto. Sasa walizaa watoto kipindi ambacho wamekwisha kumwasi Mungu, wamekwisha kuwa chini ya dhambi, wamekwisha kuwa chini ya shetani, ndio wakazaa watoto. Naeleza historia kidogo ili tuelewe tunapozungumza madhabahu, tunapozungumza agano, tunamaanisha nini? Walipoasi wakazaa watoto, na Biblia inatuambia ya kwamba mtoto wa kwanza wa Adamu aliitwa Kaini.
Na mtoto wa pili aliitwa Abeli. Kwa hiyo wakatokea watu wawili, Kaini na Abeli. Walipokuwa sasa, kulikuwa na namna ya kuchagua, maana tayari kuna miungu miwili, kuna shetani lakini kuna Mungu aliyewaumba. Sasa Biblia inatuambia hivi ya kwamba Abeli akapeleka sadaka zake na sadaka za Abeli zikakubalika mbele za Mungu. Lakini Kaini alipopeleka sadaka zake, sadaka zake zikakataliwa mbele za Mungu. Na zilipokataliwa mbele za Mungu, Kaini akamuua ndugu yake ambaye ni Abeli kwa sababu ya kumuonea wivu. Mungu atusaidie sana. Akamuonea wivu, akamuua ndugu yake. Alipomuua ndugu yake, Kaini alipomuua ndugu yake, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akamlaani Kaini. Akamwambia, kwa sababu umefanya haya, wewe umelaaniwa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo Kaini alipolaaniwa, mtu aliyelaaniwa maana yake hana nafasi kwenye Mungu. Huo sio uzao wa Mungu. Yaani waliolaaniwa sio uzao wa Mungu. Kwa hiyo Kaini akawa amelaaniwa na akawa sio uzao wa Mungu. Kwa sababu Abeli alikufa, Biblia inatuambia ya kwamba Adamu baada ya muda akampata mtoto mwingine. Mtoto mwingine ambaye aliitwa Seti. Huyu mtoto ambaye aliitwa Seti, naye alipokuja akaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mnanisikiliza vizuri watu wa boma, mnanisikiliza vizuri? Basi akazaliwa huyu Seti. Seti akawa anamcha Mungu. Kwa hiyo kukatokea makundi mawili duniani. Kuna kundi la Kaini ambaye amelaaniwa na kuna uzao wa Seti ambaye amezaliwa amebarikiwa. Haleluya, haleluya. Mmebarikiwa watu wa Mungu. Kuna uzao wa Seti ambaye amebarikiwa na kuna uzao wa Kaini ambaye amebarikiwa. Kwa hiyo dunia ikawa na makundi mawili. Kuna kundi la waliolaaniwa na kuna kundi la watu waliobarikiwa. Uzao wa Seti ukawa ni uzao uliobarikiwa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya muda nataka nikueleze tu historia ya mambo haya ili tuelewe, alafu tuingie kwenye maombi. Basi huyu Kaini ambaye amelaaniwa, uzao wake ukisoma kitabu cha Mwanzo kwenye mlango wa 6, kwenye huo mlango wa 6 unauona uzao wa Kaini unaitwa ni uzao wa wanadamu. Yaani wanadamu kwa maana ya kwamba ni watu wa duniani ambao hawana shirika na Mungu, maisha yao ni kwa ajili ya dunia. Unanielewa? Alafu kukatokea uzao wa Seti ambao uliitwa ni uzao wa wana wa Mungu. Yaani hao wako duniani lakini wana ushirika na Mungu, wakaitwa wana wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa 6. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba dunia ikawa na makundi mawili, kukawa na uzao wa Kaini na kukawa na uzao wa Seti. Kupitia huo uzao wa Seti, Mungu akampata mtu mmoja aliyeitwa Nuhu. Haleluya, haleluya. Mungu akampata mtu mmoja aliyeitwa Nuhu. Mnanipata jamani? Kule nje mnanisikiliza? Naelezea kitu cha muhimu sana kitakachotusaidia tunapoenda kwenye maombi tuelewe kwa nini tuombe juu ya madhabahu, kwa nini tuombe juu ya maagano. Yaani tuelewe hichi kitu kina mzizi wapi, kina uhalali wapi, kina ukweli gani. Akatokea mtu kwenye ukoo wa Seti ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu aliyeitwa Nuhu. Biblia inasema katika kipindi cha Nuhu wanadamu walimuasi Mungu. Hata wale walioitwa watoto wana wa Mungu walimuasi Mungu, wakaanza kufanya ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Aje machukizo mbele ya Bwana. Sasa Biblia inatuambia hivi, Nuhu akapata kibali mbele za Mungu. Na Nuhu alipopata kibali mbele za Mungu, akafanya agano na Mungu ya kwamba yeye Mungu atamuokoa kwa kupitia safina. Mungu akamwambia Nuhu, we jenga safina, nataka niangamize dunia, imenichukiza, nataka kufanya agano na wewe. Wewe ujenge safina, mimi nitakapoiangamiza dunia, Nuhu wewe utaingia ndani ya safina na watoto wako na wake zao, utakuwa ndani ya safina kwa hili agano, wakati nitakapoangamiza dunia ambayo imeniasi.
Lakini kupitia uzao wako wewe Nuhu, dunia tena itajawa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Nuhu akupitia, Biblia inatuambia Nuhu akajenga safina kwa miaka aliyojenga. Alipomaliza kujenga safina, Biblia inasema Mungu akaleta gharika duniani. Wanadamu waliokuwepo duniani wakati ule wakafa wote, lakini Nuhu na familia yake hakufa kwa sababu alifanya agano na Mungu la kuingia ndani ya safina, akapona kwenye ile gharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Nuhu, Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba ili agano nililofanya na wewe nitalifanya imara kwa uzao wako. Yaani baada ya wewe agano hili litakuwa imara. Agano la namna gani? Akatokea mtu kwenye uzao wa Nuhu aliyeitwa Ibrahim. Alizaliwa kwenye kizazi cha Nuhu, katika uzao wa Nuhu akatokea mtu anayeitwa Ibrahimu. Huyu Ibrahimu, Biblia inatuambia akafanya agano na Mungu. Tunaona katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 12, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya baba yako uende katika nchi nitakayokuonyesha, na huko utakapokwenda kwenye nchi nitafanya agano na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unaona huyu Ibrahimu anatokea kwenye uzao wa Nuhu, anakwenda kufanya agano na Mungu. Na agano kati ya Ibrahimu na Mungu lilikuwa na vipengele vingi, lakini kipengele kimojawapo ilikuwa ni kumleta Yesu duniani. Haleluya. Hebu mmoja anisomee kwenye hicho kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 12 mstari wa 3.
Anasema hivi, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Soma tena huo mstari.
Anasema hivi, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe Soma tena kwa mara ya pili.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Haleluya. Mungu alipofanya agano na Ibrahim akamwambia mambo kadhaa mengi tu ambayo tungeweza kuyachambua kama tungekuwa kanisani. Lakini alimwambia katika ili agano ninalofanya na wewe, kupitia uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hapa Mungu alikuwa anazungumza juu ya ujio wa Yesu Kristo kupitia uzao wa Ibrahim, ya kwamba Yesu atakapokuja duniani yeye ndiye atakuwa baraka ya jamaa zote. Kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Alikuwa anazungumza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo kupitia agano alilolifanya na Ibrahim. Unaona jinsi ambavyo maagano yanafanyika. Sasa ngoja nikwambie agano maana yake ni nini, ili niende kwa haraka tuende kwenye maombi. Kwa sababu ya kutokea kwa makundi mawili duniani, kundi la wana wa Mungu na kundi la wanadamu, kundi la Kaini na kundi la Seti, ilibidi ulimwengu wa roho utafute namna ya kujua huyu ni wa nani. Mfano wa hicho kinachotakiwa tunapozungumza agano. Nani, simameni kwa pale, tutoe mfano kidogo. Simama kwa pale baba. Sasa huyu anaitwa Rose, si ndio? Au nimekosea? Huyu Rose ni wa nani? Sio wa Mwanga. Ashaingia kwenye agano ambalo haitwi tena kwa jina la Mwanga. Kuna mtu mwingine ambaye kwa agano ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mkwe wetu huyu aliwaona wasichana wengi wakati wa ujana wake. Wasichana walikuwa wengi, si ndio? Lakini akamchagua msichana mmoja tu aliyeitwa Rose. Na alipomchagua, ili Rose ijulikane kwamba ni mali yake kabisa, ilibidi afanye naye agano. Kwa sababu wasichana ni wengi, lakini unataka huyu mmoja tu umiliki awe wa kwako. Awe kwenye basi ni wa kwako, awe kwenye treni ni wa kwako, awe amesafiri ameenda Marekani ni wa kwako, si ndio? Ukamiliki kwa njia ya nini? Ya agano.
Sasa agano maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna shetani na kuna Mungu aliyetuumba. Na wanadamu wameshagawanyika, wako makundi mawili. Sasa Mungu anataka walio wake afanye nao patano kwamba mimi nitakuwa Mungu wako, kwa hiyo utaniabudu mimi. Alafu kuna ambao wako upande wa shetani na wenyewe hata kama hawatafanya agano, lakini kwa upande huo watakuwa kule. Ndiyo Mungu akatafuta utaratibu unaoitwa agano ili kujua huyu ni wa Mungu na sio wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana asanteni. Ndio maana agano likaja. Ndio maana huku duniani tuna maagano mawili tu. Tuna agano la ndoa, alafu tuna agano kati ya sisi na Mungu kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa agano sio kitu kinachokufa kwa sababu kimefika miaka 100 au 200 kinakufa. Agano halifi kirahisi. Sasa nisikilize vizuri. Tunachokwenda kuomba ni kwamba dunia, yani sisi tulioko hapa yani babu zetu huko nyuma huko walikuwa na maagano, sio maagano ya Mungu huyu tunayemwabudu leo. Ni mtu binafsi. Kwa hiyo nitaomba labda tu mwenyekiti, kwa sababu yeye kidogo hajisikii vizuri, lakini wengine wote naomba tusimame, alafu tufumbe macho nikuongoze katika maombi haya, alafu nitamkaribisha mchungaji kwa namna fulani, tutashirikiana katika maombi haya. 32 mstari ule wa 8. Naomba ufumbe macho yako, utanisikiliza tu, alafu utatamka kile nitakachokuongoza. Amina. Zaburi 32 mstari wa 8 nasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa ninaomba unifuatishe maneno haya kwa sauti yako na kutoka ndani. Sema mwaka 2024. Sema tena kwa sauti, mwaka 2024. Unifundishe na kunionyesha njia nitakayoiendea. Naomba unishauri jicho lako likinitazama. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ombi la pili, tutakwenda kuomba kwa habari ya uponyaji kwenye kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 103 mstari wa 3 hadi wa 4. Nasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako, akuokoe na uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Twende kuomba, nifuatishe. Mwaka 2024. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote nilizotenda, ninazozijua na nisizozijua. Ninakuomba Mungu unisamehe popote nitakapokukosea katika mwaka huu. Ninaomba unirehemu, uniponye magonjwa yangu, kila ugonjwa ninaomba uniponye katika jina la Yesu. Uwaponye watoto wangu, uwaponye wazazi wangu, uwaponye ndugu zangu. Mwaka 2024 ninakiri uponyaji wako. Ninakuomba Mungu uniokoe, unikomboe na kaburi mwaka huu wa 2024, kama neno lako linavyosema ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Na ikataa roho ya mauti mwaka 2024. Na ikataa roho ya mauti kwenye boma langu, kwenye familia yangu, Naikataa roho ya mauti, roho ya mauti ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaikataa roho ya mauti, mauti kwenye kazi, mauti kwenye biashara, mauti kwenye mwili wangu, mauti kwenye roho yangu. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba kwa habari ya baraka za Mungu. Zaburi ile ya 23 tunaifahamu. Inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Tunakwenda kuikiri hiyo Zaburi iwe pamoja na sisi katika mwaka huu. Ninaomba uombe kwa kumaanisha na kwa sauti ndani yako. Sema hivi: mwaka 2024, Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atanilaza. Unihuishe nafsi yangu na kuniongoza kwenye njia za haki kwa ajili ya jina lako. Mwaka 2024 unihuishe nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Tunakwenda kuomba ombi lingine la ulinzi wa Mungu, maana tuna maadui wa kutosha. Tuna adui shetani, lakini tuna maadui wanadamu. Tunapoanza huu mwaka, tunataka tuweke wakfu kwa Mungu ili mashambulizi ya adui kokote yatakakotoka yakute kuna ngome tayari. Mko tayari? Sasa tunakwenda kuomba sawa sawa na neno la Mungu linalotoka kwenye kitabu kile cha Kutoka mlango wa 14 na mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu. Wamisri wakakimbia mbele yao, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Sasa tunachokwenda kufanya, ninaomba ugeuke nyuma. Tunaugeukia mwaka 2020. Yaani unapogeuka unageukia mwaka 2023. Na kila kilichokuwa kinakufuatilia unakigeukia, alafu nitakuongoza namna ya kufanya. Geukia kule. Alafu Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, inua fimbo yako. Fimbo, kuinua fimbo maana yake ni kutumia mamlaka ulionayo. Katika Kristo Yesu tumepewa mamlaka. Ninaomba sasa uinue mkono wako kama ishara ya kuinua fimbo. Naomba uinue mkono wako, ninawaangalia kila mmoja. Inua mkono juu kama ishara ya kuinua fimbo. Hebu naomba ugeuke. Naomba kaka, geuka nyuma tu, geukia mwaka. Yaani mahali uliko kama uliangalia hivi, geukia hivi. Alafu uwe unamaanisha unageukia mwaka 23 ambao umeisha. Yako mambo yaliyokufuatilia 2023. Yako magonjwa, iko namna ambayo ilikufuatilia. Nataka utumie mamlaka yako nitakayokuongoza kuhakikisha ya kwamba chochote kilichokufuatilia 2023 kinaangamia, hakitakufuatilia tena. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenivukisha salama 2023. Lakini yako mambo yaliyonifuatilia katika huu mwaka wa 23 ambayo hayakunipendeza. Adui alinifuatilia 2023, na sasa kwa mamlaka ulionipa ninatamka kushindwa kwa kila Nifuatilia 2023, ninatamka kiangamie, kiangamizwe kwa jina la Yesu, kiangamizwe kwa jina la Yesu. Kila mlango wa adui uliofunguka 2023, balaa na mikosi zilizonifuatilia 2023, ninazifungia nje, ninazifungia nje, ninaziteketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu zile balaa na mikosi iliyonifuatilia kuanzia leo hazina ruhusa tena ya kuvuka pamoja nami. Ninavuka na ulinzi wa Mungu, ninavuka na uponyaji, ninavuka na baraka za Mungu, ninavuka na ushindi katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninavuka maadui zangu wakiwa wameangamia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Nataka nikwambie, naomba ugeuke sasa huku. Wewe ambaye umefanya maombi haya kwa kumaanisha, ulikuwa ufanyi utani, 2024 utaona matokeo ya maombi haya katika jina la Yesu Kristo. 2024 lazima uone kila kilichokufuatilia mwaka 2023 hakitakuja kwenye mlango wako, umekifungia nje. Utaona ukitembea na ushindi usio wa kawaida. Tutakwenda na mchungaji hapa, tutasimama kubariki mkutano huu kwa kutumia ile kitabu cha Hesabu 6:25. Biblia, Mungu alimwambia Musa, ubariki mkutano wa wana wa Israeli kwa maneno haya. Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, wana wa Israeli wanapokusanyika wabariki kwa haya maneno. Na sasa hapa ulipo, ninaomba ufumbe macho yako, alafu tunakwenda kutamka maneno haya kwako kama makuhani.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mzaliwa ndani ya boma au familia ya Mwanga. E Mungu uliye hai, kwa namna moja au nyingine kuna roho zenye kufuatilia zilizotokana na wahenga na mababu na wazazi wetu. E Mungu, leo tarehe 1, roho hizo ninazikata kwa jina la Yesu. Kitovu cha kurithi ninakata kwa jina la Yesu. Kila laana, kila dhambi, iwe uasherati, iwe uzinzi, iwe ya kutoolewa, iwe ya maisha mabaya, kwa jina la Yesu, hiyo roho haina nafasi kwenye maisha yangu, katika uzee wangu na ujana wangu haina nafasi, hata kwenye uzao wangu haina nafasi. Nakata mawasiliano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yangu naunganisha na kitovu cha Yesu. Maisha yangu, uzao wangu naunganisha na kitovu cha Yesu katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, sina ushirika na wafu na mizimu katika jina la Yesu. Ee Yesu, nimejiungamanisha na kitovu chako, niko salama katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, achilia baraka zako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Achilia baraka zangu za uchumi, ya kuolewa, ya kuoa, ya elimu, ya afya njema, miaka mikamilifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funika macho, tulia. Baba mwema, katika jina la Yesu, tukiwa wanao na watumishi wako, tunanyenyekea mbele za uso wako kwa ajili ya familia hii na uzao huu. Wewe Mungu umekuwa baba wa huruma, umekuwa baba wa rehema.
Mungu uliye hai, huruma na rehema zako zipite juu ya uzao huu katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Achilia rehema juu ya kizazi hichi, ukawatenge na mabaya yote, ukawatenge na kukosa kibali, ukawatenge na kila uharibifu na kila uchafu katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Ondoa mikosi na balaa katikati yao, ondoa kukosa kibali katikati yao katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Yule binti wa kike msaidie, atakapoolewa akawe na ndoa safi na yenye baraka. Yule kijana atakapooa akawe na maisha mazuri, akaishi na mke mmoja katika jina la Yesu Kristo. Yule anayesoma akafanikiwe katika elimu yake, hata wale ambao hawajaja hapa, ambao ni uzao wa mwanga, neema yako iwafikie sasa, neema hii iwafikie sasa. Tunawatenga na malango mabaya, tunawatenga na malango ya kuzimu, tunawatenga na kila laana katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka kuinuliwa, natamka mafanikio kwa jina la Yesu. Kila watakachogusa kikawe cha baraka. Ee Mungu, wape kibali kutoka kwako, wakubalike mbele zako na hata mbele za wanadamu. Zaidi sana, ee Mungu, wakumbuke kwa habari ya neema ya wokovu. Wokovu ukazaliwe ndani yao, neema ya Kristo ikazaliwe ndani yao. Mungu nakushukuru, maana utawalinda na kuwabarikia. Damu ya Yesu iwafunike, baraka zako ziwe juu yao. Mungu wangu, watangulie katika mipango yote. Ondoa mikosi na balaa katika mimo ya nyumba zao, ondoa laana katikati yao. Baraka ziwafikie, baraka zako ziwe kwao. Damu ya Yesu wafunike walalapo na watembeapo, malaika zako wawe pamoja nao. Tunawaacha mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana.